Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana ameweza kukifanya baada ya Tiffah kuweza kushirikishwa na babake ambaye ni Diamond Platnumz, manake hapa ni mtoto na mjukuu.
Mtoto na mjukuu wake kwenye ngoma moja.
Mtoto na mjukuu wameweza kuingia katika ngoma moja. So Diamond pamoja na mtoto wake Tiffah kuweza kushirikiana kwenye kutoa ngoma ambayo inaitwa Sitaki. Mama Diamond ameona asikae kimya, ni yeye aamua kutoa neno kuhusiana na hicho kitu.
Atoe neno. Yeah.
Unajua tena hapa manake Mama Dangote tayari kashapigwa gepo kama ni ule wanavyojisharadiaga sijui anakuja mke wangu anakuja mme wangu anakuja mke.
Mke mwenza ni.
Hapa tayari ameshapigwa gepo Mama Dangote hapa.
Kwa nini?
Hana talent.
Hana kipaji. Kwa maana yake Uncle Shamte anajichukulia inaonekana na Mama Dangote labda ana chembechembe za usanii kwenye mwili wake.
Uncle Shamte hapa anajichukulia point.
Unajua bana, hata kama sipoimba lakini huenda
Kwa sababu mtoto wake ni msanii mkubwa.
Kuna unakumbuka kipindi kile Diamond ametoa nenda kamwambie, ni kwa nasikiza zamani sana kiredio. Alikuwa anamuelezea ule wimbo. Ule wimbo kuna mstari fulani alimwimbia bibi yake, ambao yule bibi yake kwenye ule wimbo alionekana amekaa kamejifunga ushungi ambao kaishaga kutangulia mbele za haki. Alisema bibi yake alimwambia baadhi ya maneno, Diamond akabadilisha. Kwa maana yake bibi aliweza kusema hapa kwa nini usiweke hivi, Diamond naye akabadilisha akaweka.
Ilikuwa nenda kamwambie.
Nenda kamwambie ile sijui ni nini wewe unataka na fungate mapenzi hayana ile fungate ile si ndo fungate ile ndo aliambiwa na bibi yake akabadilisha. Si Diamond kwa mimba nini, akaambiwa weka hivi. Kwa hiyo yule mtoto akabadilisha mjukuu mtu. Kwa maana yake inaonekana familia wako vizuri kimziki.
Sasa mimi hapa sikujuaga.
Tamu sana. Unajua sisi kwa tunafuatilia mambo, unajua sisi tunafuatilia mziki sisi.
Tugeza mnajua hayo. So Mama Dangote hapa amemposti Tiffah na kusema kwamba Simba hazai paka. Oja. Simba?
Kwanza ni unyama kwanza anaanza. Simba hazagi paka.
Lakini paka ni simba.
Ni chui. Na wale wako kwenye jamii moja.
Unajua wako kwenye jamii moja.
Ni chui wale chui na paka au ni simba?
Yaani wote wanaitwa paka.
Na
Yaani wote wanaitwa paka. Paka, yani ambaye ni paka mwenyewe, chui, simba.
wako kwenye kundi moja.
Wako kwenye kundi moja. Wote.
Na simba akiwemo.
Wote na simba akiwemo.
Okay?
Wote ni mapaka.
Kwa maana yake ila hawezi kuzaa paka.
Ila simba hawezi kuzaa paka. Simba hawezi kuzaa nyoka.
Wala paka hawezi kuzaa simba.
Simba hawezi kuzaa
Yaani hata siku moja, maana yake paka kizaa simba watu tunapoteana.
wala simba hawezi kuzaa mjusi.
Wala kinyonga.
Simba hawezi kuzaa mbwa. So baada ya hapo akasema kwamba nakuaminia Bibi Latifa, nataka leo nione makeke yako kwa director Kenny.
Mama Dangote huyo. Kwa maana yake leo au ndo ile video ambayo tumeona wanashangaa mbuzi walikuwa wanaenda location.
Kwa leo manake anashuti. Wenda. Wenda.
Kwa sababu kasema nataka leo nione makeke yako kwa director Kenny. Kwa maana yake ni ili tukio lifanyika leo. Na Mondi anaendelea kusisitiza asema kwamba hawezi akaenda tumewasha tua bila kuachia kitu kipya. Kwa maana yake hata kesho hata leo.
Rayvanny anasema kwamba umechoka kushikilia bomba.
Kwa maana yake nini? Anataka ni okay.
Umechoka kushikilia bomba.
Nitakuwa nimeelewa. Nitakuwa nimeelewa.
Ana mara gani?
Yeye anataka ashikilie akae na yeye kwenye nafasi yake. Kwenye trending kule amechoka kusimama. Wanaenda wanapita tu wengine, wanakaa wanaenda kule YouTube wanakaa namba moja, alafu yeye yuko huku chini ameshikilia bomba.
Yuko huko nyuma nyuma.
Sasa na yeye anataka aingie pale akakae, washikilie bomba.
Ili na wengine ashikilie bomba.
Maana mwenye YouTube sasa akaingia.
Naona komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba da, mna sifa ukoo wenu. Mpaka na watoto mnaanza kuwaingiza kwenye muziki.
Kaa uko na sifa sana.
Sifa ukoo wenu.
Ni hatari sana. Kwa mwenyewe uko huu mna sifa sana. Mpaka Tiffah.
Mpaka Tiffah. Huyu mwingine anasema kwamba da, aisee ukoo umejaa. Kwa sababu kwamba yani mimi naona wanafanya kumchemsha akili muda wote, Mungu anawaona.
Amchemsha akili nani tena?
Lakini hapa alikuwa anamaanisha labda kutuchemsha akili.
Kuchemsha akili, okay.
Kwamba wanafanya kutuchemsha akili. Kuna saa kwamba kawaida ya watu ambao hawakusoma. Sasa mtoto huyu wanataka kumtia kwa mziki kweli?
Wana walikofika watu, kawaida watu ambao hawajasoma.
Eti kawaida watu ambao sasa uliyesoma basi,
Yaani wale soma
yeye aliyesoma basi mtoto wake amweke popote ambapo ni pakisomi zaidi.
elimu au elimu yako unaambiwa sasa elimu yako imekusaidia nini? Diamond kaposti ana madola na hajasoma. Posti laki tuone. Wakati tunaandika hivyo hapo tuko apeche alolo ndugu yangu.
Yaani unajua bwana, kwa dunia hii ilipofikia,
Elimu.
Yaani elimu ina umuhimu sana, lakini usimcheke mtu kwa sababu hajasoma.
Sana. Kabisa. Kwamba
Kwa sababu kwanza unajua madoni mengi hawajasoma.
Wengi matajiri wengi wa kibongobongo walio kidunia.
Sio hata kibongobongo, hata Hata watu wale wenye akili kubwa, wakina Aristotle. Wakina nani hawa waliogundua
Isaac Newton.
Isaac Newton. Wale walikimbia.
Archimedes, wanani wote wale Galileo, Galilei sijini wale wote hakuna alia wala
Wakina Mende, nani?
Archimedes.
Yule mwingine wa biology yule.
Okay,
Alikuwa anaitwa sijui Medes, sijui nani?
Puff si Puff na nani Medes.
Aliyegundua ile kwamba the more you use the more it come to be strong.
Okay, huyo anaitwa biology hiyo. Nani huyu jamaa nimemsahau jina kidogo limetoka.
Kwa hiyo maana sasa watu kama wale, sawa?
Okay.
Hawakusoma.
Yeah.
Walikimbia darasani walikuta walikuwa wanasinzia.
Au unajua kuna wale wengine ambao unakuta wengine tu walibarikiwa moja kwa moja. Mtu ajiingia hata darasani. Alikuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani.
Kwa hiyo usimcheke mtu eti hajasoma sijui nini wakati unaona wanakula burudani.
No, unaweza kuwa matajiri wengi, wale wengi unaweza kukuta hata Bill Gates elimu yake alionayo unakuta hana PhD.
Ni ya kawaida.
Elimu tu ya kawaida, unaona? Unakuta tu fulani.
Kwanza unajua kusoma kunachelewesha kuwa tajiri.
Yeah, kuna watu wengine wamefanikiwa katika elimu, wanaamini mimi bana nimesoma nashukuru sana elimu. Kuna mwingine kapambane mwenyewe.
Usimcheke mtu eti, kwa hiyo, familia haina elimu. Haina elimu hawa wakati wanaburudika.
Kwa sababu tu eti mtoto kawekwa kwenye muziki, eti familia ambayo ina elimu ndio mnalazimisha mtoto aimbe.
Huyu mwingine anasema kwamba toto anasema kwamba okay, huyu hapa anasema kwamba mtoto huyu amwangalie sana, muda si mrefu ataliwa na chumvi. Unajua maana yake? Ataliwa na chumvi, yani embe unajua likiwa bado halijakomaa watu wanakula na chumvi.
Sijaelewa. Ila watu wanafikiria mbali.
Sasa kwamba yani viumbe wa humu ndani mnanongwa sana. Viumbe wa Instagram mnanongwa sana.
Wa Instagram. Yaani mtu akiamua bora tu nitoke Insta nikakae kwanza nipumzike.
Kwa sababu kwamba sasa mama, ina maana haujui kuwa simba ni jamii ya paka. Yaani kitaalamu hao tunaita ni big cat.
Inabidi aelimishwe.
Kwa sababu kwamba huyu ni chui jomba. Kwamba umechanganya mafaili jomba. Huyu mwingine sasa kwamba pia anasema kwamba pia Nillan tunataka kusikia sauti yake. Aoni wa Ivani anasema kwamba baba, hii song itafikisha 1 million within 24 hours.
Watu washaitabiria mbali sana.
Eti Nillan tunataka
Mbona Nillan hatusikii sauti yake?
Kesa kwamba awote Simba JKT I love you. Kwa sababu kwamba utata tu. Kwa sababu kwamba star huyu mtoto mwenye ukoo wetu. Kwa sababu kwamba Simba jike, mtoto wa Simba ni Simba. Kwa sababu kwamba Gotifa. Kwa sababu kwamba da kaka toto. Kwa sababu kwamba huyu mtoto ni next level I say. Kwa sababu kwamba hutaki nini? Kwa sababu kwamba mtoto wa Simba ni Simba. Kwa sababu kwamba kuna kujiamini, kanajiamini. Kwa sababu kwamba we mama da anasema kwamba nunua iPhone kwa bei nafuu.
Tangazo ya biashara.
Tangazo, anaanza kwa kucomment
Anaanza vizuri kabisa, mwisho wa siku anakuja anakata pumzi.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.